Madiwani kisheria tumewapa jukumu la usimamizi wa program za maendeleo katika ngazi ya kata. Ndio wakuu, yani kisheria ndio wakuu katika shughuli zote za maendeleo. Tukaongezea pia jukumu la kusimamia ukusanyaji wa mapato katika kata zao. Lakini madiwani ni part time workers. Umewahi kuona wapi duniani mtu umekabidhi jukumu la usimamizi halafu ni part time? Hili ni eneo lazima tuliangalie, linahitaji reform. Mwenyekiti wa kijiji ambaye ndo kiongozi na mkuu wa serikali, huyu naye ni part time. Lakini kwenye kata tukaenda tukarundika. Nilikuwa naangalia muundo wa kata moja pale Dar es Salaam. Kata moja, ofisi ya kata ina watumishi 16, watawala 7, afya wawili, elimu wawili, maendeleo ya jamii moja, afisa ustawi wa jamii moja, kilimo moja, mifugo moja, uvuvi moja. Dar es Salaam afisa uvuvi kwenye kata anafanya nini? Dar es Salaam afisa mifugo kwenye kata anafanya nini? Tunahitaji reform. Hawa watu wapunguzwe ili mshahara unaotokana na hawa tumpe diwani awe full time worker.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kama tupo serious na local government authority, madiwani ni muhimu wawe wafanyakazi wa kudumu, wawe salaried, wapewe mishahara.
Taarifa.
Kwa sababu hawa sisi angalau kwenye bunge ni tunatoa ushauri. Diwani sio kutoa ushauri, ni msimamizi. Inakuwaje msimamizi asiwe mfanyakazi wa kudumu? Tunahitaji eneo hili lifanyiwe reform. Hivyo hivyo mkuu wa serikali ya kijiji na mtaa, mkuu wa serikali unamfanyaje kwa part time?